Christian Edward Mwema, anatokea Chuo Stars Icon. Hii ni platform kwa ajili ya vipaji, kukuza vipaji vyuo vikuu na taasisi za elimu Tanzania. Na leo tuko NIT, ni event consultant wa Miss NIT and Social Award. Kwa nini tupo kwenye event ya Miss NIT and Social Award? Sisi tunaingia kwenye event zozote zile, iwe ya chuo, taasisi, corporate event. By the way, tuna add value, tuna operate, tuna plan, lakini pia tuna manage event zote zile za vyuo. Kwa hiyo leo tunatambulisha rasmi event yetu ya Miss NIT and Social Award ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu. Location itakuwa TCC Club Gwambina Lounge. Nitoe wito kwa wanafunzi wote wa chuo hiki cha NIT, lakini pia na wanafunzi wa vyuo vingine, lakini pia na jamii nzima kwa ujumla, makampuni na taasisi zingine zote kuunga mkono event hizi, kwa sababu kwenye hizi event kuna fursa nyingi kujitangaza, lakini pia kuongeza thamani kwenye bidhaa mbalimbali. Kwa watu wenye vipaji mbalimbali tunaongeza thamani kwenye vipaji, kwa sababu unapokuwa unajitokeza kwenye event kama hizi, kipaji chako kinapata thamani kubwa, unaonekana na baadaye una uwezo kujitengeneza zaidi. Kwa hiyo kikubwa tuna request, tunaomba watu wa support na wajitokeze siku ya tarehe 28 pale TCC Club Gwambina Lounge. Okay.
Mambo vipi Tanzania, naitwa Mr. L7, ni mkurugenzi wa Finance Company Limited ambaye ni partner wa Chuo Stars Icon. Sisi kampuni zetu huwa zinadili na project planning na management hasa za vyuo vikuu Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba events za vyuo vikuu vinakuwa vina thamani ambayo inatakiwa, hasa kuweza kuongeza kitu fulani kwa watu. Hii leo tupo kwenye Miss NIT Social Awards kwa mara ya kwanza kabisa itafanyika kwa ukubwa ambao haujawahi kutokea. Tujiandae kuona vitu vikubwa sana vya kihistoria kutoka Miss NIT and Social Awards, ndio? Bana, baada ya event hii ni kuhakikishia tu kwamba Miss ambaye atatoka hapa atakuwa ni zaidi ya superstar. Then tunafahamu from Miss NIT anaenda kuwakilisha kwenye mashindano ya Miss Higher Learning 2024. So atakayetokea hapa bwana atakuwa ni zaidi ya kila kitu. Lakini pia atakuwa tuna watu ambao wanafanya tuzo za Social Awards, wasanii, waimbaji, wachekeshaji na watu wote. Kwa hiyo hii itakuwa ni bonge la shindano, so don't dare to miss. Tarehe 28 tunaenda ukiwasha TCC Club Gwambina, lakini wiki hii nzima tutakuwa hapa ndani ya NIT, nazungumzia National Institute of Transport, maandishi matatu. Miss NIT 2023, Express your beauty babe.
Kwa majina naitwa Profesa Siriza, ni waziri wa Habari, Ubunifu na Mahusiano ya Jamii. Kwa mwaka huu Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji NIT tumeandaa kama ilivyo ada yetu tukio kubwa kabisa la Miss NIT. Tukio hili huendana sambamba na tukio la ugawaji wa tuzo kwa ajili ya watu ambao walifanya vizuri ndani ya mwaka. Fursa kama hizi zinapokuja chuoni kwetu ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu, kwa mamisi na kwa vijana wote ambao wamefanya kazi mbalimbali katika mwaka mzima. Kwa mfano, kwenye ishu ya tuzo tumejiandaa, tuna takriban categories 16 ambazo zitashindaniwa. Lakini pia kwa upande wa mamisi tunao washiriki takriban 16 ambao watashiriki. Hivyo nipende kuwakaribisha wanafunzi wote na watu wote waweze kuchangamkia fursa hizi, kwani ni muhimu katika kuwaendeleza. Na sisi kama serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumejipanga kuwaendeleza na kuwa empower pale itakapobidi. Tunawashukuru watu wote ambao wameshirikiana na sisi toka mwanzo mpaka tunakoendelea huko hivi, wadhamini mbalimbali ambao tuko nao katika tukio hili. Asanteni.
Naam, kwa majina naitwa Mark Nona Makaranga na ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kwa upekee na kwa utambulisho wa event yetu hii kubwa yenye malengo mawili. Lengo la kwanza ni Kusaka wanafunzi wenye vipaji mbalimbali, lakini lengo la pili ni kuwatengenezea mazingira sahihi ya wao kuweza kufahamika katika jamii na chuo husika. Kwa hiyo this time serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumeamua kuandaa event ya Miss NIT pamoja na Social Awards. Miss NIT hii ni kwa upande wa walimbwende hawa kina dada, watashindania swala zima la Miss, lakini kwa upande wa Social Awards hii inakutanisha vijana mbalimbali waliopo ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wenye vipaji mbalimbali na wenye talanta mbalimbali, basi kuonekana katika jamii na kupewa heshima yao kama wanavyostahili na kuthamini mchango wao ukiachana na masuala ya taaluma. Lakini vile vile serikali hii imeamua kuweka mazingira ambayo wanafunzi siku moja itambuka kama ukumbusho kwa chuo chake, lakini kwa kipaji chake pia. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama vijana kuleana katika misingi ya utamaduni wetu, lakini vile vile ni jukumu letu kama vijana kupeana nafasi mbalimbali. Kwa hivyo nishukuru sana sponsors wote wa tukio hili, nikianza na nashukuru sana Global TV, nashukuru sana Rida, nashukuru sana Atsoko, nashukuru sana vile vile serikali ya wanafunzi kwa kuona umuhimu wa tukio kama hili, na sisi kama serikali ya wanafunzi tumejiandaa kulifanya tukio hili kuwa la kihistoria ndani ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Asante sana.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Moteru na leo naripoti kutokea chuo cha NIT almaarufu kama chuo cha usafirishaji ambacho kinafahamika na kipo maeneo haya ya Mabibo. Leo nimekuja kwa ndugu zangu hapa ambapo leo wameandaa mashindano ya umisi na umetoka kuwasikiliza hapo viongozi na wadau ambao wameandaa mashindano haya ndani ya mwaka huu 2023, na hapa mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana mamisi wenyewe na ninakwenda kuzungumza nao tujue uchache kuhusu maandalizi yao na kuelekea mashindano yenyewe. Dada, mambo?
Poa.
Uko shwari?
Uko poa.
Wewe unaitwa nani hivi kwa majina?
Naitwa Rose Jamaroni Msishoni. Nipo mwaka wa pili.
Uko mwaka wa pili. Hivi unaweza kutueleza labda ni nini ambacho kimekufanya mpaka leo ushiriki katika mashindano haya?
Kitu kilichonifanya mpaka leo nishiriki kwenye mashindano haya ya ulimbwende ni kupenda tu kile ambacho unacho kuweza kukiexpress kwa watu. Ndio, kwa hiyo nataka nionyeshe watu kwamba ni nini ambacho kipo.
Mbona kama unaonekana hauna confidence ulipo unatetemeka hivi?
Hapana.
Mimi nikikuangalia tunaona kama hujiamini hivi, kuna kushinda kweli?
No.
No, hakuna kushinda. Haushindi mara.
Ah, no.
Okay.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rema Thomas. Nasoma katika chuo cha usafirishaji NIT mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Naona yule mwaka wa pili na wewe mwaka wa pili. Nini ambacho kimekuhamasisha mpaka umeamua kuja kushiriki katika mashindano haya?
Cha kwanza kilichonihamasisha, napenda urembo.
Oh.
Yeah, sure, napenda urembo. Alafu cha pili nilitamani kwa mshindi wa kwanza kutokea chuo cha NIT cha usafirishaji.
Eh bana, bado niko naendelea kuzungumza na mamisi kama unapata kuwaona hapa. Wapo wengi lakini nimepata bahati ya kuzungumza na wachache ambao unawaona hapa mbele. Dada, mambo?
Poa.
Wewe unajiamini kweli?
Sana.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe ni mzawa wapi?
Niko tu Mwanza.
Wewe ni Mwanza?
Ndio.
Hivi Mwanza wana historia kuwa mamisi?
Ndio, hata mshindi wa mwaka 2020 Sylvia ametokea Mwanza.
Wow, kwa hiyo hapo nakwenda kutoboa.
Kabisa.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Frazia Makene, nasoma mwaka wa kwanza katika chuo cha usafirishaji NIT.
Unaonekana una confidence wewe.
Sana.
Hivi ni nini ambacho unajiamini sana kwenda kushinda mashindano haya?
Kujiamini kwanza ndio sababu ya kwanza kabisa. Najiamini na muonekano wangu pia utachangia, na passion, kitu kipo ndani ya moyo, unapenda, yani ushiriki wangu mimi kutoka ndani ya moyo wangu ndio utanifanya mimi nikashinde mashindano haya.
Kwa majina naitwa Nishika Ibwe.
Unasoma mwaka ngapi?
Mwaka wa pili BLTM. Kila mtu ana sababu zake binafsi. Maybe kaona kwamba anaweza akashiriki nafasi hiyo na akashinda.
Ya kwako ni nini?
Misi.
Bado nipo naendelea kuzungumza na mamisi wengine ambao wapo katika kipande hiki. Kama unapata kuona wamekaa hapa, wengine wanatabasamu, wengine wamenuna. Kamoyo kamoyo kanafanya putu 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 putu, eti dada. Kamoyo akafanya putu putu.
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happiness Mashiku, mwaka wa pili.
Unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Mwanza. Mbona Mwanza Mwanza tupo? Hivi wa Mwanza wangapi hapa? Hebu tuone wa Mwanza wangapi? Wa Mwanza. Ni nyinyi watatu? Bwana, wa Mwanza hapo watatu hapa. Hao wanaweza katoboa kweli.
Ndio sana tu.
Hebu mniambie ni nini wa jamii ya Mwanza kinakuwa kinawahamasisha sana kushiriki katika mashindano ya Miss? Maana ametuambia hapa pia Miss wa mwaka gani? Mwaka juzi 2020 anasema ametoka Mwanza. Leo tena nyinyi nayo pia Miss NIT mpo watatu hapa, mmewazidi wengine.
Baada ya yeye kushinda taji tuliamini na sisi tunaweza, ndio maana tumeamka.
Baada ya kushiriki Miss NIT tukashinda au tusiposhinda, kuna kushiriki tena Miss zingine?
Ndio, modeling is my passion. Ndio.
Hata nyumbani ukikaa unafanya hizo.
Ndio.
Okay, nimemwona pia dada mwingine wa Mwanza hapa anatabasamu sana, ngoja pia tumuone huyu naye.
Mambo.
Uko shwari?
Niko shwari.
Unajiamini sana, unaona umekula hadi 4 nini?
Hapana, kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Hivi ushindi tunakwenda kutoboa au inakuwaje?
Ndio, lazima tuchukue.
Nini vigezo?
Vigezo, urembo, kujiamini, upekee.
Hamna ndumba?
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Wengine nasikia lazima ndio ukanani kwa bibi huko.
Hapana, urembo sio mambo ya namna hiyo. Kama ni yako ni yako.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana ambao wako hapa hapa chuo cha NIT lakini hawajaweza kushiriki, yawezekana huenda kwa sababu ya hofu au huenda tu ile nadharia tofauti ambayo anayo kichwani mwake, unawaambia nini?
Nawaambia wajiamini. Na fursa ni nyingi, watajaribu hata mwakani.
Okay. Bwana Plaza, mambo ni aje?
Kama kaa sana sana.
Iko poa kabisa. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Robert Grewari.
Yeah.
Ni mwanafunzi wa chuo cha NIT hapa.
Okay, hebu tueleze kwanza mchakato mzima ambao mmeuandaa kwenye tuzo hizi hapa, mnakwenda kufanyaje?
Ya bana, mchakato huu tumejipanga kuwania hizo social awards. Mimi kama mimi nawania hiyo social award ya best dancer.
Hakuwa kuna mashindano hadi wacheza muziki huko?
Yapo mashindano mengi ambayo yameandaliwa, lakini mimi kama mimi nimefocus na ile hapo swala.
Okay.
Ya, vitu ni vingi, kwa tumeandaa vitu vizuri, kitu kama hichi hapo. Kwa natumaini wajiandae kuona vitu vizuri.
Bwana poa, asante sana.
Haina noma.
Bwana pia niko na mtu mwingine pia. Bwana Plaza, inakuaje?
Fresh kabisa.
Iko poa?
Good.
Kujiamini kwingi.
Sana.
Watoto wa NIT, watoto fulani hivi, washikaji ukiwakuta wa NIT wanakuwaga washikaji fulani hivi, uongo?
Kama unavyosema hiyo.
Unyamwezi mwingi Bwana, tuzo mara nyingi zikiandaliwa huwa zinakuwa zina bias, yani tunazungumzia kuna ubaguzi fulani unakuwepo pale, lakini pia wanasemaga wanakuwepo watu ambao wameandaliwa.
Sana.
Kwenu nyinyi ipoje?
Yaani unajua sisi haya mashindano ndio maana kama walivyosema viongozi yanafanyika kiutofauti. Kwa hiyo hamna bias yoyote ambayo itaonekana pale. Kila mtu aonyeshe kile ambacho anakifanya, afu mwisho wa siku mambo yakae sawa.
Sure.
Kabisa nakwambia.
Hakuna noma. Niko pia mablaza. Mablaza, unajua huyu jamaa kazungumza tu kwamba hakuna bias, lakini kimsingi mara nyingi wanasema Watanzania wanamuandaa mtu wao. Nyinyi kwenu mjamuandaa kwenye mashindano?
Hamna, sifii kama ni hivyo. Yani kama ni mtu kweli kipaji chake inaonekana, basi kweli yani there's no way yani haitafichika, mtu na kipaji kitaonekana.
Unatuthibitishia vipi sisi ambao tunakwenda kutazama mashindano haya?
Mimi kwangu mimi ninavyojua, naamini kwamba NIT kuna vipaji vingi na wanafunzi na wanachuo hapa kuna vipaji vingi. Kwa hiyo yani lazima mshindi atakayepatikana atakuwa halali 100%, yeah.
Poa sana, nimezungumza na watu wa Social Awards pia, naona wapo wengi sana. Acha nikae na upande huu, namuona mwanangu mmoja kala makoti ya nguvu hapa. Oya, ni aje?
Kama kawa ise.
Dar es Salaam baridi imeingia hivi.
Leo kwa leo ipo naiona.
Bwana, unatokea maeneo gani kwa da?
Kwa mimi natokea Mabibo.
Mabibo.
Ndio.
Kwani Mabibo kuna joto joto au baridi mwanangu?
Mabibo joto aise. Mabibo.
Mwanangu, lakini umekula koti fulani hivi.
Ya la unyama.
Unyamwezi sana, au sio?
Ya kabisa.
Bwana, tunaelekea kwenye tuzo hizi za Miss NIT na Social Awards. Bwana, tuambie mchakato mzima mwanangu, kwa upande wako umekaje kaje kuhakikisha pale mtoto anayechomoka ni mwenyewe kabisa?
Mchakato kama unavyoona, mamisi kama hivyo wamependeza, si wenyewe tumewaka kama hivi.
Yeah.
Tupo wengi lakini hawa ni wachache tu tuliowakilisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kitu. Kwa hiyo kama una kipaji tu mambo yataonekana, na tunafanya for our best na tunaamini tutafanikisha.
Oh yeah. Mpaka sasa hivi kwenye macho yako umeshamuona Miss fulani unaamini huyu anaweza kukushinda?
Ya, katika macho yangu mimi nimeona, lakini Hapana, siwezi kuonyesha kwa sababu itabidi disappointed.
Unaweza kutuonyeshea pale? Ah?
Ya, wote wana kitu. Kwa hiyo of course kila mtu ana macho yake ya kuona.
Au sio?
Ya, mmoja mmoja hivyo, kila mtu kwa nafasi yake atashinda.
Vigezo vipo vingi kwa kuzingatia, kuna muonekano, confidence, ya hivyo vipo vitu vingi vya kuzingatia kwa katika umisi.
Wewe kama mdada na wanaoshiriki pale ni wadada, ukija ukagundua walimuandaa mtu au mlimuandaa mtu fulani, alafu wewe kuna mtu fulani umeona alikuwa anastahili kushinda, hivi ikitokea moment kama hiyo utajisikiaje?
Utajisikia vibaya obvious, lakini sidhani kama kuna mtu amemwandaa, maana wangesema kuna mtu amemwandaa wasingefanya ya mashindano. Kwa hiyo angejitokeza tu mmoja basi, lakini kwa sababu amefanya hivi sidhani kama kuna hicho kitu na sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea.
Mara nyingi yanakuwa malalamiko bwana, zile tuzo hakustahili, tunaona yani tuzo inatolewa na yule hakustahili kabisa kuipata, mtu fulani kapewa. Kwa hiyo inaonekana michakato ambayo inafanyika, sio hivyo?
Sio kweli.
Kwa NIT au?
Kwa NIT sijai kusikia hizo skendo, maybe sehemu zingine, lakini kwa hapa kila kitu kipo fresh.
Bwana poa, umewasikia au waandaaji wa Social Awards ambapo wanasema Miss NIT mwaka huu imeandaliwa pia na zile Social Awards, ni tuzo za madancers, tuzo za waimbaji, tuzo za aina watu tofauti tofauti ambao watakwenda kushiriki siku hiyo ya tarehe 28. Kwa hiyo cha msingi endelea kufuatilia mashindano haya bwana mpaka pale ambapo atakwenda kusema bye bye na Miss atakwenda kutangazwa na yule mshindi wa kutokea kwenye zile Social Awards atapatikana. Endelea kukaa hapo hapo na Global TV, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Motelo, pale Instagram natumia kama official Motelo. Chao chao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.